Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Mkoa wa Kipolisi Rufiji katika kuimarisha ulinzi na usalama kwa wananchi linaendelea kutoa elimu kwa jamii katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu. Limefanya operesheni mbalimbali kwa lengo la kukamata watuhumiwa wanaojihusisha na matukio ya kihalifu. Katika operesheni hiyo iliyofanyika kuanzia tarehe 1 mwezi Mei 2023 hadi tarehe 6 Juni 2023, jumla watuhumiwa 85 wamekamatwa kwa kuhusika na matukio mbalimbali yakiwemo ubakaji, wizi wa mifugo, uuzaji na utumiaji wa madawa ya kulevya, pombe haramu ya moshi, wizi pamoja na kupatikana na mali ya wizi. Katika msako uliofanyika tarehe 31 Mei 2023 huko wilaya ya Kibiti, Jeshi la Polisi limekamata watuhumiwa wawili ambao ni Jackson Lyamuya miaka 48, dereva na mkazi wa Tabata, Dar es Salaam, na Ramadhani Maunde ambaye ana miaka 32, mfanyabiashara na mkazi wa Kibiti, wakiiba mafuta aina ya diesel kwenye gari T 794 BFQ ikiwa na tela lake ambalo ni T 529 DHE yaliyokuwa yanasafirishwa kutoka Dar es Salaam kwenda kwenye mradi wa kufua umeme wa Mwalimu Nyerere Hydroelectric Power Project. Aidha, Jeshi la Polisi Mkoa wa Kipolisi Rufiji linatoa rai kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi kwa kutoa taarifa ya wahalifu na uhalifu ili zifanyiwe kazi kwa haraka na kwa wepesi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.